Swala la security tumehakikishiwa kwamba wataongeza ulinzi na kwamba madereva watakuwa salama. Madereva kuanzia leo wataanza kusafirisha magari yao kuelekea aidha Zambia aidha Tanzania.
Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo upande wa wenzetu zilikuwa ni ngumu na kufikia hatua watu kupigwa na kuuawa na kuwa walemavu. Kwa maana hiyo, kwa sasa sababu viongozi walijoini wakatushirikisha, tumeweza kulifanikisha hili.
Is to assure both the people of Zambia.
Tunawahakikishia watu wote wa Zambia na Tanzania ya kwamba yale mambo yote yaliyoibua wasiwasi kwa pande zote mbili yamepata mwafaka kwa kuzingatiwa na mamlaka husika ili kuhakikisha biashara kati ya nchi hizi mbili hazivurugwi.
Is not disrupted.
Baada ya kupata taarifa hii tumekuja haraka hapa, tumekaa na tumekaa dakika 15 tumemaliza kila kitu. Na leo wataalamu wetu waendeshaji magari hama watakwenda kufanya kazi na nyote mtaona, na tunaamini hii haitotokea tena katika eneo la hapa la mpaka wa Tanzania na Zambia na mipaka yote ya Tanzania.
Na kwa muda wa siku 4 hizi, kwa sababu ya msongamano magari mengi pande zote mbili, tumekubaliana ule utaratibu wa zamani uendelee, yani wazamu masaa 12 Tanzania, masaa 12 Zambia. Baada ya siku 4 hizo tunakuja utaratibu mpya ambao wa kuvusha magari pande zote mbili masaa 24 kama tunavyofanya kwenye boda zingine.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.